Alibadilika akaitika, kafanya kazi ya Injili, kamtangaza Yesu, katenda matendo mazuri yanayompendeza Mungu, katenda matendo mazuri yanayompendeza Mungu. Yesu pekee ndiye abadilisha matendo mabaya kuwa mazuri. Ruhusu mkabidhi Mwokozi Yesu maisha yako, Yesu atawale ndani yako. Yesu pekee ndiye abadilisha matendo mabaya kuwa mazuri. Ruhusu mkabidhi Mwokozi Yesu maisha yako, Yesu atawale ndani yako. Tangu ulipomuamini Yesu na kuja kuingia kanisani, kwa matendo yako na mwenendo wako umebadilika au la? Jichunguze maisha yako ndugu, katika tabia yako, katende matendo mazuri yanayompendeza Mungu. Katende matendo mazuri yanayompendeza Mungu. Yesu pekee ndiye abadilisha matendo mabaya kuwa mazuri. Ruhusu mkabidhi Mwokozi Yesu maisha yako, Yesu atawale ndani yako. Yesu pekee ndiye abadilisha matendo mabaya kuwa mazuri. Ruhusu mkabidhi Mwokozi Yesu maisha yako, Yesu atawale ndani yako. Yesu pekee ndiye abadilisha matendo mabaya kuwa mazuri. Ruhusu mkabidhi Mwokozi Yesu maisha yako, Yesu atawale ndani yako.
Hawapo. Kwaya
Wote kuimba wimbo namba 108. Kanisa lote kwa ujumla tuimbe, wagawie watu mic. Tuimbe kwa kuchangamka. Fikiri sasa tusimame tuimbe wote pamoja, tumesimama. Tumesikia mbiu Yesu okoa, mtangazeni kote Yesu okoa, tiini amri hiyo nchini baharini, enezeni mbiu.
Okoa, imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu okoa, imbeni wenye shida, unapoumwa moyo na kaburini imba, Yesu okoa, mawimbi uweme, Yesu okoa, wenye dhambi jueni, Yesu okoa, visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu okoa, upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Napenda kumshukuru Mungu katika mfungo wa mwaka jana. Niliomba kwamba nataka Mungu katika mfungo huu anitendee jambo fulani katika familia yangu. Ninaye mdogo wangu ambaye ni baba yake na Janet, amefungwa miaka 30. Na alipofungwa nilikata rufaa, lakini ilishindikana. Nikakata tena mara mbili, lakini bado hakimu na majaji walipokuwa wakija pale wakiliangalia ile faili lake wanasema mbona hakuna kesi hapa. Yeye aliandikiwa kesi ya ubakaji. Wakasema mbona hakuna kesi ya ubakaji. Na hata hakimu alikuwa akimhoji sana mwanasheria au wanasheria waliokuwa wanasimamia, wakauliza kwamba hivi kesi ya ubakaji hapa ikoje? Wakawaambia kwamba ni ndani ya masaa 24. Akauliza sasa hapa masaa 24 yako? Kwa sababu yule binti alidai kwamba alibakwa mwezi wa 8, lakini akafungua kesi mwezi wa 11. Kwa hiyo kila hakimu alipokuwa akishika pale anasema kwamba hakuna kesi ya ubakaji. Lakini cha kushangaza ni kwamba walipokuwa wakikaa katika hukumu, siku ya hukumu ya mwisho hawasemi kwamba huna kesi, umeachiwa huru. Hawasemi. Ni hivyo hivyo. Sasa mimi nikabaki nashangaa ni kitu gani? Kama wao wanaamini kwamba hakuna kesi ya ubakaji, ni kitu gani kinachozuia huyu mtu asiwe huru? Kwa hiyo akaendelea kufungwa, maana wengine walikuwa wanaambia kwamba ukikata rufaa anaweza akaongezewa miaka kama ukishindwa, akaongezewa miaka. Nikamwambia kama Mungu aishivyo, ninaamini kwamba hataongezewa hata kama nikishindwa. Basi na kweli sikuongezewa miaka, hakuongezewa miaka, akabaki na miaka yake 30 aliyohukumiwa katika mahakama ya wilaya. Lakini mwaka jana mimi nikasema kwamba naomba katika mfungo huu Mungu anifanyie, afanye tendo katika familia yangu. Wakati mwezi wa 12 Rais anatoa tamko la wale waliofungwa, waliotumikia vifungo vyao robo tatu, yeye alikutwa bado ana miaka 7. Kwa hiyo kifungo, msamaha ule haukumgusa. Lakini nikaendelea kuomba kwamba katika maombi niliyoomba, Bwana jela akamuona yule mtu kwa jinsi alivyo mle gerezani na utulivu. Akiwa mle gerezani alipata ugonjwa wa TB ya mifupa, ilimkutia mle gerezani, alipata akiwa gerezani. Kwa hiyo kwa sababu akawa ni mgonjwa, mara kwa mara anaongezewa damu, ilikuwa ni damu chupa moja, hatimaye zikawa mbili. Kwa hiyo akikaa wiki tatu, wiki mbili, ya tatu tena analazwa, anaongezewa damu. Kwa hiyo nikasema kwamba Mungu amsaidie. Nikaomba, nikaenda kabla ya hapo kwanza nikawa nimeomba kwamba Mungu amsaidie, niombe kwamba ampe angalau hata ampe usimamizi, yani unyapara mle gerezani. Na kweli Mungu akasikia ombi langu akapewa unyapara. Kwa hiyo kulingana na kazi alizokuwa akifanya, na mara nyingi maaskari walikuwa wakimtumia sana kuwafanyia kazi zao. Akasema huyu mzee mbona ni mpole sana, hivi kweli ili tendo analosema kwamba alibaka kweli alibaka? Hata nilipokuwa nikienda kumsalimia ananiuliza, hivi unaamini kwamba ndugu yako alibaka? Kwa sababu alibaka. Kwa sababu nilipokuwa nikienda mle akisema ni mdogo wangu, ananiambia kwamba ni mdogo wako ni baba yako. Nikamwambia ni mdogo wangu na wala sio kunifuata. Yeye ni wanne, baada ya mimi ni mtu wa nne. Wakasema mbona amezeeka? Nikamwambia amezeeka kwa sababu ya shida za gerezani. Kwa hiyo katika maombi haya ya siku 10 ya mwaka jana nikaomba. Kwa hiyo alipokuta ana miaka bado 7, mkuu wa bwana jela akampunguzia miaka ile 5, akambakizia miaka 2. Nikapata taarifa, nikamshukuru Mungu kwamba yawezekana Mungu amejibu maombi yangu. Kwa hiyo katika hii miaka 2 aliyopunguziwa, mwaka huu Mungu akipenda mwezi wa 4 atakuwa yuko huru. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo tendo ambalo limefanyika. Asante.
Kwa kweli nimesimama hapa mbele zenu, mbele ya wakina baba wa viongozi wote na kanisa lote, na washukuru sana kwa maombi yenu mlioniombea. Nimeugua Bugando manusura ya kufa, lakini Mungu akanirudisha. Aliponirudisha, familia haikunijali, nifikiri nitakufa na njaa, lakini Mungu akanisimamia na kula na shiba.
Amina.
Wamekuja kufunga nguzo, roho ikanituma kwa mwingine hiyo kwa amenitangaza kuja kukuwekea nani umeme. Nikamfuata na kaa Kiseke. Aliposikia sauti yangu hakutaka kutoka nje. Mkewe ndiye alitoka akamwachia ujumbe, lakini hakutaka kutimiza. Nikarudi, Mungu akanigusa, nenda kwa huyo naye wananihili Wanyansaka. Na wiki hii kweli mfuate Wanyansaka, nikamwelezea. Jua akaniambia, nenda TANESCO. Nikamwambia mimi sio msomi, TANESCO tawaambiaje? Ila naomba namba zako unipe niwapelekee wale mafundi. Kweli namba ninipe. Kawaletea mafundi, wakampigia simu akaitikia. Mnisubiri nitawajibu. Kwa kweli walisubiri, sijui kama aliwajibu, sijui hakuwajibu. Nikawa nimeletea baba yangu namba hizo, kamwambia sasa nisaidie maombi haya nione kufanikiwa hata umeme. Manake nakaa mwenye giza. Nyumba nilikuwa nalala nje, nyewe ndio mmeikarabati, lakini washukuru sana. Kwa kweli maombi walioniombea majibu nimeyapata vizuri.
Amen.
Kampa na barua balozi tena, balozi akakazana. Umeme umeingia jana, kwa sasa nalala penye mwanga.
Amina.
Amina.
Na leo tena nimepata mtoto wa kukaa naye.
Amen.
Alikuja siku ya Jumamosi, tutoka naye hapa, akapita kwangu, akapenda chumba hicho. Chumba hicho hakina mlango, hakina mlango, hakina dirisha. Lakini alisema mama, mimi nitakuja tukae wote hapa.
Amen.
Leo ameanza kusoma vyombo na kuja, kwa hivyo na uhakika tuko wawili. Nilikuwa nakaa peke yangu miaka yote, lakini Mungu amenipa mtoto wa kukaa naye.
Amen.
Mimi nimemwambia nyumba kwa sasa haitatengeneza vizuri, weka kae bila malipo bila nini. Hakuna kukugusa, utafutie watoto wako tu wale. Nikija kutengamaa vizuri tutaelewana. Mungu ametenda kazi katika maombi na kufuatia hapo.
Amina.
Amen.
Gereza tena maajabu.
Eleza ametenda wakati wote.
Kati yote nami nahitaji kusema nilichokishuhudia kwa macho yangu na kwa masikio yangu.
Bwana ni mwema.
Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 11. Baba yangu alikuwa ni mgonjwa na akahitajika kufanyiwa operesheni katika hospitali ya Kamanga. Siku hiyo kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwangu, lakini kupitia Mungu nilipata jambo fulani.
Tukiwa katika foleni,
Pole, jipe moyo. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Tukiwa katika foleni ile tunasubiri kuonana na daktari.
Ametenda.
Baada ya muda kuna mtu alinipigia simu akanieleza mambo fulani, ananiambia na kweli hata kufikia hatua ya baba yangu ugonjwa kujulikana kwamba ana tatizo fulani, tumechukua muda mrefu sana. Tulikuwa tukienda leo tunaambiwa na tatizo fulani, baada ya muda tena tunaambiwa na tatizo lingine tofauti na lile alilokuwa nalo mwanzo. Lakini tuendelea kumwomba Mungu. Siku hiyo tukiwa katika ile foleni sasa tunamsubiria daktari aje kwa ajili ya kwenda kufanya operation. Simu ikaingia kwangu. Nikapigiwa simu naambiwa baba yenu ugonjwa unaoumwa sio ugonjwa wa kawaida, na operation aliyopangiwa kwenda kufanyiwa huenda akapoteza maisha. Nilichosema nikamjibu yule mtu, haitawezekana. Kama Mungu ameamua apumzike atapumzika, kama hajaamua Mungu hataweza kupumzika. Niliwashirikisha baadhi ya watu, nikiwa nimekaa kwenye benchi pale, hapo ulipo naomba uombe, naomba uombe. Kuna jambo, yani maombi yako yanahitajika kwa wakati huu. Kila unachokifanya naomba uache, maombi yako yanahitaji kwa wakati huu. Baada ya muda baba akawa ameingia katika chumba cha theater. Roho ikanituma nikaombe ndani ya chumba cha theater. Baadaye nikahisi nitazuiliwa. Roho nyingine ikaniambia fanya maombi hapo hapo ulipo. Nikamfuata wakati wake wanasaini. Nikamwambia nesi, samahani, namuomba huyo mgonjwa mara moja. Akaniambia nipe hiyo dakika moja uliyoomba na mimi niitumie. Nikasema basi sawa. Baada ya muda tukatoka. Nikamwambia baba, nahitaji kuomba na wewe. Akakubali. Akawa ametoka kule ndani akaja pembeni tu mwa mlango pale. Akaja tukaomba maombi. Nikaomba maneno kama matatu tu hivi, nikaomba Mungu amsaidie aweze kutoka akiwa salama. Na kweli baada ya muda, kipindi napigiwa ile simu, tulivyoingia kule kwenye chumba, nikaanza kuomba Mungu. Pale nilipokuwa nimekaa, nikaanza kuomba Mungu, naomba ujidhihirishe kuanzia leo. Yaani nahitaji ujidhihirishe. Hiki nilichoambiwa naomba kisitokee hata siku moja. Naomba leo uonekane na mkono wako uonekane jinsi unavyofanya kazi. Na kweli baada ya muda baba alivyoingia alichukua masaa matatu akawa ametolewa, nikaambiwa kwamba ametoka. Alivyotoka kwa kweli nilimshukuru Mungu. Na kuna baadhi ya hali ambazo zilinitokea nikiwa pale hospitalini, nikiwa peke yangu na shemeji yangu, kaka yake na mume wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo, baba yangu alitoka akiwa mzima na anaendelea kutibiwa na anaendelea kuwa na afya njema, japo bado hali haijatengemaa.
Amina.
Ila namshukuru Mungu kwa hilo, maana niliuona mkono wake kwa hiyo siku. Asante.
Nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mimi namshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Kuna mwezi wa 7 nilienda hospitali Kisekete. Nilipoenda nikapimwa pressure. Walipima safari ya kwanza. Wakasema eti pressure ili imeshuka sana.
Kafika safari ya kwanza walipopima wakakuta nina 38. Wakarudia wakapima tena wakakuta imeshuka imekuwa 26. Safari ya tatu wakarudia tena wakasema ngoja tuone kama imejirudia imekaa sawa, ikashuka ikawa 18. Safari ya nne waliporudia ndipo ikafika 12. Wakasikitika sana, wakanichukua wakanipeleka chumba cha nesi cha dokta. Nilipoenda wakanikakaa, wakanishauri, wakanipa mashauri mazuri tu ya kunitia moyo. Alafu nikarudi, wakarudia tena, dokta akawaambia mrudie tena kupima. Walipoanza tena kupima ilishuka sana. Wakasemaje, huyo mama mwandikie ile ambaye amepima ya kwanza ikafikia 38, ndio waliniwekea. Basi wakaanza kunipa ushauri wa kwenda kutibiwa mle hospitali. Nilipoenda kwa kweli nikarudi nyumbani nikasema sasa hivi sina uwezesho wowote ule. Basi wakaniruhusu kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakaa kama mwezi wa 8 wa 9 nikarudi. Nilipoenda wakasema mama, bado hii pressure iko chini sana. Sasa niliporudi nikaja nikakaa nyumbani. Siku ya siku nikasikia hali inaanza kubadilika. Nasikia miguu inauma, nasikia miguu inakuwa kazi mpaka mwili wote nafikia huku juu. Basi nikasema kweli Mungu, kama mimi ni wako utanisaidia kwa uwezo wa Mungu. Nikakaa nikawa naenda kwa maombi tu, najiombea maombi tu hapo nyumbani kwangu. Mungu alisaidia. Kuna mchukuu wangu ambao anasali Kisesa, kaja akaniona, akasema bibi, mbona una hali mbaya hivyo? Akawaambia waumini wake, akaja akanifanyia maombi. Kwa kweli kwa uhai huu ambao ninao, yale maombi ambao walikuja wakanifanyia nyumbani.
Amen.
Sasa hivi kufikia tarehe 25 ndio nikahoi. Hata ile ambao wanasema eti ni siku ya furaha, hiyo siku ya furaha mimi sikuiona. Yaani nilikaa niko kitandani tu na kesha watoto wangu hawana furaha. Basi hai nikaendelea. Siku moja ilikuwa mwezi wa 9, sijui ni mwezi wa 9 ambao nilichikokotoa tu nikaja hapa kanisani siku ya Jumamosi. Ndio siku hiyo wakatangaza eti tunaenda kutoa msaada kule Kishiri. Nilipotoka hapa anitangia siku hiyo nilikuwa na hali mbaya. Ikifikia siku ya Jumamosi eti ngoja niende kanisani. Yaani siku hiyo kabisa ndio nafungwa sana, nafungwa kabisa, hata kutembea, hata kutoka kitandani. Yaani nakuwa kama ni mtoto yule wa kutambaa. Nasema Mungu, Mungu unione kama ni dhambi nimekufanyia huko juu mbinguni, Mungu naomba unishushie neema yako. Mungu nakuomba kwa uwezo wako, mimi sina nguvu, niko chini yako Mungu wangu, naomba unisaidie. Kweli nikiomba hivyo Mungu ananipa yani nguvu kidogo. Nasema wanangu, yani kwa jina Yesu mimi nitapona.
Amen.
Kwa hayo
Amina.
Amina.
yote Mungu atanisaidia.
Amen.
Yaani kwa kweli mimi niko muumini. Ndio maana mlikuwa mnaona nasumbua hapa, nauliza nasema mambo ya kufunga sio leo, ndio maana ya kufunga. Mafungo hakukuja sisi Kufunga hapa mafungo. Mimi nilikuwa nafunga, kuna mtoto wangu ambao alipata shida nyingi. Nilikuwa nimezaa mtoto wangu ana wiki moja. Nikaenda kumsimamia kwa maombi. Nilipoenda kumsimamia kwa maombi, nilikuwa namfungia. Namaliza, ni mzazi lakini namaliza hata siku 4 bila kula kitu chochote. Kwa kweli pale ndipo niliiga mambo ya kufunga. Kufunga kule kama tumefunga saa 12 au saa 11. Yaani tukitoka pale saa 12 ya jioni, tunaenda tunachemshiwa maji, tunapewa, tunakunywa. Tukinywa tukimaliza tunakula tu chakula cha kawaida, sio tu ule mpaka ushibe. Yaani Mungu niliona mkono wake.
Amen.
Amina.
Nikamshukuru Yesu.
Amina.
Yaani mimi washiriki wenzangu, mimi kwa kweli kitu ambacho nawaomba, msinitupe mbali, tuwe na nyie pamoja.
Amen.
Jamani, muwe mnatembelea waumini, muwajue. Mimi nimepata.
Nipo hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa mama yangu, japo mpaka sasa hali yake sio nzuri, anaumwa kweli, na hali yake ilianza tu taratibu, akaenda hospitalini akapima, akaambiwa ana hypertension, yani pressure ile ya kupanda. Na alivyopima hapo, ilikuwa mwezi wa 3 mwaka jana. Alivyopima basi akapewa dawa akaanza kutumia, lakini hali yake ikaendelea kuwa mbaya. Akarudi tena hospitalini akapima, akaambiwa tena ana tatizo lingine la pili, pressure iko pale pale, sasa hivi ana madonda tena ya tumbo. Alivyoambiwa hivyo tena akapewa dawa akaendelea kutumia zile dawa. Hali yake kadri siku zilivyokuwa zinaenda, kuanzia hiyo mwezi wa 3, hali yake ikaendelea kubadilika, ikabadilika. Ilipofika mwezi wa 6, mama yangu akasafiri kwenda kwa dada yangu ili aweze kupata matibabu zaidi. Alitoka Kigoma kwenda mkoa wa Pwani. Alipofika mkoa wa Pwani, bado hali yake ilikuwa ni mbaya, na alipelekwa hospitalini na dada yangu kwa ajili ya matibabu. Mimi kipindi hicho nilikuwa chuo na nilikuja kumaliza mwezi wa 9. Ina maana kama angekuwa amepata matibabu vizuri ningeweza kurudi naye nyumbani. Nilivyofika pale kwa dada yangu nikakuta bado hali ya mama si nzuri. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakaa nyumbani, yupo dada yangu ambaye alizaliwa akiwa na ugonjwa wa sickle cell kwa muda mrefu, na alikaa muda, alivyokaa ule muda ikafika wakati akaugua. Alivyougua akapelekwa hospitalini akapata matibabu, lakini hayakuweza kumsaidia, akawa amerudi nyumbani. Na alivyorudi nyumbani alikaa tu takribani kama wiki 2 akawa amefariki. Na alivyoweza kufariki, basi taarifa zikamfikia mama. Kumbuka nimewambia ana tatizo hilo la pressure. Mama akadondoka baada ya kupata hizo taarifa, akawa amepoteza fahamu. Na alipopoteza fahamu akatamani naye aweze kuja kushiriki kwenye ule msiba. Basi ikaendelea hivyo, bado tunaendelea na msiba. Taarifa ambayo ilinishtua na ya kusikitisha, mtu ambaye hafahamiki hata kwenye familia yetu, wala mpaka sasa nilifuatilia sikuweza kumfahamu, akapiga simu kwa dada yangu ambaye yuko na mama yangu kule kule Pwani. Akapiga simu na kusema mama yako amekufa. Kumbuka dada yangu ndiye yupo na mama yangu. Simu hizo tena zikalia tukiwa pale msibani kule kule nyumbani. Watu wakawa wanapokea simu wanasema mama yenu amefariki, mama yenu amefariki. Mimi hapo hapo nikachukua simu nikampigia dada yangu ambaye yupo na mama yangu, nimuulize hizi taarifa ni za kweli. Nilivyompigia dada akaniambia mama nipo naye hapa, kama hauamini nikupatie simu uongee naye. Basi nikaweza kuongea na mama, bado alikuwa ni mzima. Haleluya.
Amina.
Kwa kweli hilo likawa limenitia moyo, lakini hali ya mama ikawa bado ni tete kweli. Bado mama yangu hadi sasa anaumwa, na alivyoenda kule Kufanya uchunguzi, alipimwa kipimo cha moyo akaambiwa moyo wake umepanuka. Na baadaye tena akapima kipimo cha madonda ya tumbo akaambiwa tena ana madonda ya tumbo. Akapima kipimo cha mapafu akaambiwa kuna hali moja inaitwa pleural effusion, ambapo ni kitendo ambacho mapafu yanajaa maji. Akaambiwa mapafu yamejaa maji. Na mama anapata, akapima tena anaambiwa ana pressure. Na mimi kwa kuwa nimesomea kada ya afya, nilivyoangalia vile vipimo nikawa nimekata tamaa kabisa na kuona ya kuwa kwa kweli hapa bila msaada wa Mungu mama yangu hataweza kupona. Basi nilichokifanya nikawa nawashirikisha wainjilisti na washirikisha wachungaji waendelee kuomba juu ya hali ya mama yangu. Na nilivyowashirikisha hivyo, kuna muda inafika hali ya mama inatengamaa kidogo, lakini yani akipata uweni kwa siku, hata akilala kwa siku, ni hali ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ikafika wakati hadi sasa hivi mama yupo nyumbani na maradhi yote hayo ambayo nimewatajia anasumbuka nayo. Kwa juma hili ambalo la maombi ya siku 10 ambalo limetangazwa, nikasema ni bora nijinyime, ni bora nijitese kwa ajili ya mama yangu. Na bila shaka hata nyie mtakuwa pamoja nami mkimwombea mama yangu, nadhani maombi yatajibiwa sawa sawa na mapenzi yake.
Amina.
Basi ushuhuda wangu ni huo, na Bwana awabariki.
Amina. Asante Baba yetu mwema mtakatifu ketie pasi juu mbinguni. Asante rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru umekubali kutufikisha tena mwanzo wa mwaka huu katika siku 10 za maombi ya mwanzo wa mwaka. Jina lako lihimidiwe hapa chini na juu mbinguni. Wana wako wamekurudishia shukrani, sifa na utukufu zikurudie wewe. Yote unaotendea wagonjwa, shida mbalimbali unazotutendea Baba, sifa na utukufu zikurudie wewe. Na wale ambao imefikia tumekata tamaa kwa sababu ya magonjwa, shida mbalimbali, kukatishwa tamaa kwa sababu ya matatizo tulio nayo, Yesu, tunajua wewe ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, na hakuna jambo gumu la kukushinda wewe, hata kama ni ugonjwa mkubwa sana. Baba, endelea kutupigania hata ndugu zetu wanaoumwa Baba, ambao inafikia stage tunaona kama hauwezi kupona, wewe ndiye mponyaji, maana wewe ndiye mlinzi wao na daktari wao mkuu. Tena hivyo na kuzidi, tunapoendelea na hivi vipindi vilivyobaki, kuwa nasi, tupiganie, tuvike utukufu wako, tusionekane sisi, tuonekane utukufu wako. Tunaimani utatenda na kuzidi kwa jina la Kristo Yesu. Amina.
Amen.